Tombe lelo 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 yo boyaki yaya ngomba ya likolo ya Minembwe etikali na se oboyi. Okay. Soki tobeta mosaidi ye saba babuta neti na se.
Minembwe centre ishakuwa déjà kumikono ya baelema yetu ya bawazawaza na FARDC. En tout cas, félicitations et puis courage. Mungu.
Karibu tena ndani ya media Bukavu TV kwa muda wetu habari wa saa 1 kamili leo tarehe 19 mwezi wa sita mwaka wa 2026. Kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi katika muda wetu wa habari wa saa 1, endelea kusubscribe, endelea kupartager kila sehemu popote. Wewe ni shabiki wa media Bukavu TV kutoka katika eneo gani? Na kwa sasa tunawakaribisha ndani ya media Goma TV. Kwa sasa kumbuka, Goma TV inaendelea kuwapasha habari mara kwa mara, na kwa sasa mashabiki zangu kutokea ndani ya Bukavu TV, twende kutazama Goma TV kwa sasa, tusapoti kama gisi mnavyo sapoti media ya Bukavu TV. Kumbuka na Goma TV inahitajika kusapotiwa kwa sasa. Mashabiki wangu nyinyi wote na wahitaji gisi tunafika 17,000 ya watu kwa sasa. Sisi wote twende kutazama, tusapoti, tusubscribe media Goma TV. Leo mashabiki zangu, nila kushukuru zaidi mashabiki zangu wote kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika eneo ya Lubumbashi, Manyema, Kindu na kutokea mara moja katika eneo ya ndani ya teritwari ya Kinshasa na upande wa Sud Kivu na upande wa Nord Kivu. Na kwa sasa mashabiki zangu wengine kutokea ndani nje huko madiaspora, Amerika, Kanada, Australia, Ufaransa, Norvege, ndani Indrani na katika upande ya Belgique, nyinyi wote tunawakaribisha kupitia media Bukavu TV. Leo tuna mengi ya kuwatangazia mashabiki zangu. Leo habari moto zaidi katika asubuhi ya leo, tunaendelea kupokea habari kutokea katika uwanja wa mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Katika eneo tofauti ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kunaendelea kuonekana mapigano katika eneo tofauti. Upande wa Sud Kivu na upande wa Nord Kivu. Kwa sasa mambo yanaendelea kubadilika mara kwa mara. Kwa sasa hili ni kuja kuchambua moja kwa moja na kuwapasha habari zetu. Tutaanzia habari zetu mara moja katika ulayani ya Minembwe kwa sasa. Katika taarifa yetu habari zenyewe zinatoka kutoka katika ulayani Minembwe. Mara moja jeshi la FARDC limepata kufaulu kushika ndani ya centre ville ya Minembwe. Katika wanajeshi wa M23 kuachilia Minembwe sio rahisi. Lakini katika habari zetu mara moja wanajeshi wa Twirwaneho na M23 na Red Tabara wameondoka mara moja katika muji wa Minembwe tarehe 17 mwezi, tarehe 18 mwezi wa sita mwaka wa 2026. Lakini kuondoka kwao kwa sababu walikuwa wamesha kuona kama FARDC imezuia kila kona yote, imeingia katika vijiji tofauti. Kumbuka jeshi la FARDC lilikuwa limezingatia vijiji tofauti vyote vilivyozingatisha muji wa Minembwe ama ndani ya centre ville ya Minembwe. Na mara moja katika taarifa letu, kwa sababu gani waasi wa M23 wameondoka katika vijiji hivyo? Kwa sababu waliona kwa kweli wamezingatiwa. Niliwaeleza kama tarehe 17 jeshi la waasi M23 walipigana na FARDC mara moja wakatoka katika seta maeneo pamoja, lakini jana tarehe 17 FARDC tena irudi na nguvu nyingi, kwa sababu kumbuka nia ya FARDC na jeshi la Burundi na jeshi la Wazalendo pamoja na jeshi la Ibu, kumbuka pamoja na Serpent Noir walikuwa na lengo la kuchukua eneo ya Minembwe ndani ya centre ville ya Minembwe, lakini kwa kweli ilifika hatua kwa sasa Minembwe imezibatishiwa na jeshi la FARDC kwa sasa. Lakini kwenye mapigano niliwaambia mara kwa mara, kwenye mapigano usifikirie hili FARDC ingia katika eneo ya milima hili, ilibidi mapigano iwe sio kushika tu Minembwe gisi unaweza kuchukua eneo fulani, kwa sababu hiyo ilikuwa ni dekota ama ilikuwa katika eneo kubwa zaidi kwa wanajeshi wa M23. Kwa sababu sasa hili wadhibitishe, kumbuka mapigano yalikuwa tangu jana mpaka viongozi tangu juzi, mapigano yalikuwa nasonga mpaka upande la jeshi la FARDC walipoteza wanajeshi wa moja, mpaka upande la jeshi la Wazalendo walipoteza wanajeshi wa moja tangu tarehe 17. Ukiangalia katika mapigano haya amechukua siku 10 tangu mapigano haya amechukua tangu siku 11. Mapigano hayo anza kuhesabu tangu tarehe 8 mpaka leo tarehe 10, tangu leo mpaka leo tarehe tangu jana tarehe 18. Mapigano haya yalichukua muda mrefu. Kwa sasa uniambie, kwenye mapigano haya ilibidi watu wafe kwa kweli.
Jeshi la FARDC walikufa, jeshi la wazalendo walikufa, jeshi wa Twirwaneho wamekufa, jeshi wa M23 wamekufa. Na katika uwanja wa mapambano, kumbuka, wote wanatumia silaha, hakuna mwenye anatumia panga, wote wanatumia chombo cha silaha. Raia population nao wameuawa, sio kusema jeshi tu, raia population nao wamekufa katika mambo ya mapigano haya. Tutakuja kufafanulia na kueleza ni wanajeshi wangapi walifariki katika upande la jeshi la FARDC na upande la jeshi la waasi katika upande wote mawili. Lakini kwa sasa imekuwa shangwe kubwa zaidi kwa jeshi kwa sababu FARDC imetangaza kama tayari wako ndani ya mji wa ndani ya centre ville, ndani ya centre ya Minembwe. Kwa sasa hatujajua taarifa yote kutokea serikali kujua taarifa wanajeshi wangapi wamefariki, lakini kwa upande mmoja ndakuja kuwapasha habari haya na kuambia kwa habari zingine, kwa sababu hapa nakuja kufafanulia kwa habari zingine kutokea katika seta fulani, kwa sababu inabidi niwe na ukweli na kujua wanajeshi wangapi walifariki katika uwanja mapambano tangu tarehe 8 mpaka leo tangu jana tarehe 18. Mpaka viongozi ya waasi wa M23 waliondoka pamoja na viongozi wa Twirwaneho wote wakaelekea katika ulayani huko Mwenga ndani ya seta ya Itombwe huko, na wengine watakelekea. Kumbuka kama walikamata njia hili la kuelekea katika eneo ya Mwenga na Itombwe, mara moja watachukua na kuelekea mara moja ndani ya Plaine de Ruzizi. Kumbuka FARDC kwa sasa Mwenga iko katika mikono ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini kumbuka hao waasi hili wachore mchoro ya kuingia huko tayari walikuwa shapanga. Kumbuka kabla walitoka ndani eneo ya Sange walipitia njia hili tena ili waingie katika ulayani Minembwe. Mara moja nakuja kuwapeleka Masisi. Habari ya Masisi, taarifa yenyewe inayotokea katika Masisi, eneo inayoitwa Nyabiondo, na kuwapeleka mara moja katika upande ya Kashebere, eneo inaitwa Bukombo. Mapigano tena huko imewaka moto zaidi kwa sababu wanajeshi wa FARDC kutokea Nyabiondo katika Kashebere na eneo inaitwa Bukombo, mara moja wamefunga njia zote za jeshi la waasi M23. Kumbuka wanakuaga kila mara wakienda katika mapigano wanapeana ramforo kila mara. Kwa sasa mapambano haya yamezuka tangu jana. Kwa sasa mapigano yalikuwa Sud Kivu na mapigano mengine yalikuwa katika upande wa Nord Kivu. Mara moja gisi mambo yalielekea, jeshi la wazalendo lizifunga huko, kwa sasa wasiendelee kupeana ramforo. Kwa sasa hili ni kitu moja serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imesha kuelewa. Kwa sasa FARDC waasi wa M23 wanatumia mbingu, watu wenzao wanachoka mara moja, wengine wameshaingia, lakini njia hizo zilifungwa kwa sababu hakuna njia yote watapenya hili waingie katika seta yenye mapigano yalikuwa katika eneo inaitwa Ilundu. Nakuja kuwapeleka katika ndani ulayani Walikale. Walikale katika kijiji kinaitwa kijiji cha Kukambirwa, kijiji cha Kukambirwa, eneo ya Kafuna, eneo ya Bafuna. Mara moja jeshi wawili, vikosi viwili, kamanda anayoitwa Mashike, kamanda anayoitwa Mashike na kamanda mwingine anaitwa Zidane walivamiana kwa sasa katika kijiji kinaitwa Bumbera Iseya, Bumbera na Iseya. Mapigano yamewaka zaidi huko kwa tangu juzi mpaka jana, kwa sababu raia population kutokea katika eneo inayoitwa waraia wote kutokea katika eneo inaitwa Buringa, Tusangwa na eneo inaitwa Bubere, wote wamekimbia kwa sababu ya musafiri wa mapigano haya kutokea viongozi hawa wanaopambana katika eneo hizi. Kwa sasa hawa viongozi kwa sasa hawaelewanagi katika eneo, ni viongozi wa wazalendo wote wanaopambana katika seta ya Walikale mpaka eneo ya Bafuna. Mara kwa mara viongozi wanaripoti kusema hawa viongozi Mashike, eneo ya Mashike pamoja na Zidane hawaelewanage. Kwa sasa kikosi, kila kamanda ana vikosi vyake, lakini hao ni watu hawaelewani. Kwa sasa wanaanza kupigana moja kwa moja mpaka ilisababisha vijana ama raia population wakimbie katika seta, wote wanatoka katika eneo ya mali zao.
Katika eneo ya Isaya na katika eneo inayoitwa Bumbere, wote wamekimbia mara moja. Kwa sababu gani? Mapigano haya yalikuwa moto sasa, mpaka raia population wote wametoka ndani ya sekta yao katika eneo tofauti na kuja kuwapeleka ndani ya kijiji kinayoitwa Nyasonga. Huko wakaaji kutokea ndani inaitwa Nyabikoto wa raia Nyabikoto katika eneo inaitwa eneo ya Songa, kijiji kinayoitwa Tofauti, inaitwa kijiji tofauti. Kwa sasa mapigano haya ameendelea kuzuka katika vijiji tofauti mpaka kwa sasa raia population katika eneo yote kwa sasa wamekimbia kwa sasa kupitia haya mapigano yanaendelea kuonekana katika sekta tofauti. Kwa nini tunaelekea katika mji wa Shabunda? Taarifa ya Shabunda kwa sasa, raia population wawili wamenyanyaswa kwa sababu sehemu wa uchimbaji wa madini na serikali wanajeshi wa wazalendo katika sekta hili, lakini serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inaendelea kuwasaka wanajeshi hawa. Walikuwa watatu walivamia raia population mahali walikuwa wakipeleka madini zao kwa kuficha katika porini, na kwa sasa ilichukuliwa mpaka wamoja wao walipigwa, umoja kauawa na kuja kuwapeleka katika eneo ulayani huko Kambegeti. Eneo ya Kambegeti kunaendelea kuwa wasiwasi kwa sababu raia population wanaendelea kuwa na wasiwasi mpaka jeshi la wazalendo na FARDC wanaendelea kuwa na wasiwasi kwa sababu jeshi la M23 wana mpango kuingia ndani ya Kambegeti ndani wilayani Hombo mara moja katika sehemu ya tofauti ndani huko mapambano yanaendelea kuzuka zaidi. Kalonge mapambano nako tena ameendelea kuonekana katika upande la wazalendo na waasi wa M23 eneo ya Kalonge na Nzibira. Na kama unavyonisikiliza kupitia media Bukavu TV, endelea kusubscribe, like, comment ili habari zetu mara kwa moja uendelee kuzifuatilia. Na kama wewe ni shabiki wa media Bukavu TV, endelea kuungana na sisi, tutaendelea kuwapasha habari mengine kwa muda wa saa 5 na dakika 30. Nawatakia heri njema na Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Bye bye.